Wizara ya Ugatuzi imezindua kampeni ya kupanda miti milioni 2 kabla ya kongamano la mwaka huu la ugatuzi litakaloandaliwa mwezi Agosti. Wakati kampeni hiyo, kaunti zote zinahitajika kuwarai wakazi kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la kupanda miti. Akiongea wakati wa shughuli ya kupanda miti kwenye taasisi ya kiufundi ya Jeremiah Nyaga huko Embu, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alisema wizara yake inashirikiana kwa karibu na baraza la magavana, wizara ya mazingira na pia wadau wengine ili kuhakikisha kwamba lengo hilo limetimizwa.
Mipango ya kuhakikisha kwamba asilimia 10 ya ardhi ya taifa hili inatumiwa kwa kupanda miti inaendelea vyema, huku serikali ikiwashirikisha wadau wengine zikiwemo serikali za kaunti kwenye kampeni ya kupanda miti milioni 2. Wizara ya Ugatuzi inasema lengo lake ni kuhakikisha angalau miti milioni 2 imepandwa kabla ya kongamano lijalo la ugatuzi litakaloandaliwa mwezi Agosti.
As we prepare for the Devolution Conference, we have been to several counties. And today I'm very grateful that the chairman has hosted us here, and the chair who is in charge of the Committee of Climate Change, Governor Ottichilo, and my colleague who is in charge of the Climate Change Action Plan in this country. And we want to encourage all counties to ensure that we plant trees, we do our part to combat climate change.
Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa, ambaye alikuwa akiongea wakati wa zoezi la kupanda miti kwenye taasisi ya kiufundi ya Jeremiah Nyaga huko Embu, alisema mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa tishio kubwa kwa maisha ya wanadamu na akahimiza serikali za kaunti kujitwika jukumu hilo.
We must see what we can do, because across this country we have had counties experiencing floods, drought. We've had a locust invasion in this country. As we are dealing with COVID-19, we want to see how we can partner to come together and grow enough trees.
Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko pia alihimiza serikali za kaunti kuanzisha hazina za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa ili kuendeleza juhudi za uhifadhi wa mazingira na kuongeza maeneo ya misitu hadi kiwango kinachokubaliwa cha asilimia 10.
Climate change is real. All of us are feeling the effects, the consequences, and we are here to join hands, national government, county government, the people, non-state actors, to ensure that our forest cover is restored, our water towers are restored, our schools are greened, because that is the only way we can combat climate change.
As COG, we have decided that we are going to work together with the ministry and the national government to ensure that we actually achieve the 10% vegetation cover in the country and even surpass. And as you have heard, already some counties have already surpassed that 10%.
Maudhui ya kongamano la 7 la mwaka huu la ugatuzi ni mabadiliko ya hali ya hewa. Purity Museo, Darubini Wikendi.